Simba Sports Club leo dhidi ya Ruvu Shooting 1-1, na warembo ni miongoni mwa wale ambao wanalipamba soka hapa. Wote tunazungumza lugha moja. Angalia namna ambavyo mashabiki wamekaa, hata wale ambao wana vikundi maalum kwa ajili ya kushangilia. Inawezekana pia ukawa haupo upande wowote, unaweka tu jezi ya timu ya taifa. Hii yote ni sherehe katika kuelekea mchezo huu ambao ni wa kwanza kabisa kwa Simba Sports Club tangu ambako inarejea ligi kuu rasmi, lakini bado pia ametusisitiza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ambazo ni stahiki kabisa. Wanacheza wale ambao wanaongoza ligi, Simba Sports Club kwenye nafasi ya kwanza, michezo 28 tu Simba wameshinda michezo 23. Hawa ni Simba Sports Club wenyeji wa mchezo wakiongozwa langoni na Aishi Salum Manula na wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu eneo la katikati, Serge Pascal Wawa. Ni Mohamed Makaka kwa mara ya kwanza kabisa tangu ajiunge na Ruvu Shooting leo anawakabili Simba Sports Club kwenye kikosi cha kwanza ambacho kiliwakabili Simba, Ruvu Shooting wakipotea. Van de Broek naye anafahamu kiu ambayo wanayo mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kumuunga mkono leo. Salum Mayanga leo, msemaji wao machachari kweli, Masau Bwire anafanana kidogo na Haji Sunday Manara wa Simba. Ni wasemaji ambao wana burudani ya namna yake. Ndivyo ambavyo tunazianza dakika 90 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. VPL imerudi, VPL imerejea, soka la nyumbani nyumbani, na jaribio la mapema ambalo analifanya Ruvu Shooting kwenye lango la Simba ni under 17. Hashim Ibwe, nikaribishe. VPL imerudi, walipoteza bao 2-1 na ule ambao walifungwa 1-0. Luis Miquissone Monasa Shiza, touch nzuri sana akigeuka Shiza Ramadhan kwa Luis Miquissone, offside. Tayari mashabiki wa Simba walishanyanyuka vitini, lakini mwamuzi alikuwa na jicho la tofauti sana. Line 1 chwa kizuri, lakini si eneo ambalo lipaswa kuwa. Angalia namna ambavyo alichungulia Shiza, piga cross ya kuchungulia kwa mguu wa kulia, si mguu ambao anaotumia mara nyingi sana. Finishing nzuri ya Miquissone ni sambamba na Serge Pascal, anafanikiwa kuwin mpira kwenye himaya tena ya Ruvu Shooting. Jaribio la kwanza ambalo limefika kwenye mikono ya Aishi Salum. Fanya jaribio Abrahman Musa, si mchezaji ambaye anaonekana sana uwanjani, lakini ni mtu ambaye ukimsahau asubuhi. Kaza mguu Meddie Kagere, cross nzuri sana ndani, John Raphael Bocco anapishana nao Shiza Ramadhan Kichuya anacheza vizuri, Mohamed Bakari Shiza, golden left foot, Shiza Ramadhan Kichuya ndiye ambaye anaonyesha kwa nini alirudi Simba. Mohamed Makaka ni mara ya kwanza, naye ni wa kwanza kumfunga Shiza Ramadhan. Kazi nzuri sana, kinachotembea ni kiwiko doko doko. Tumerudi, ambia wacha kabisa, mimi ndiye Shiza, na kama sitakuja kama hivi basi najua kile ambacho anapaswa kukifanya. Simba mnyama anatangulia na bao la kwanza akitengeneza njia nzuri, kazi iliyofanywa na Meddie Kagere. Angalia Genesis namna ambavyo alikimbia upande wa kulia akaingiza cross pishana na John Bocco. Jitihada binafsi ya Shiza Ramadhan Kichuya mara ya kwanza ikapanguliwa na Mohamed Makaka, akamwambia haya, jaribu tena na hiyo. Anatangulia Simba na bao la kwanza, na ni huyu Shiza Ramadhan Kichuya akifungua akaunti ya mabao. Benchi zima limesimama kuelekea ubingwa msimu huu. Shaban Msala, cross nzuri sana ndani, imechelewa nafani wa Omar Kindamba. Cross nzuri ndani, Aishi Salum Manula ameucheza sentimita kadhaa tu kutoka kwenye eneo ambalo piga cross nzuri sana akiucheza kwenye line ya save nzuri, uvusha kijiji. Shaban Msala offside. Michael fanikiwa kupenya Miquissone na wanakuwa kwenye sehemu salama. Shiza Ramadhan pitisha mpira kwa Meddie Kagere, lazimisha cross kwenda kwa John Bocco, anapishana nao sentimita kadhaa, amelazimisha njia na mpira kweli umefika. Jaribio zuri nalifanya Gadiel, amepiga kwa mguu wake dhaifu wa kulia, tuliza vizuri na mguu wa kushoto, afu akajaribu kunyosha mguu kwa mabao 2-1.
Chana na ule ambao walipoteza mbele ya ndugu zao Polisi Tanzania. Mabao 3-1. Geuka vizuri sana Shiza. Pitisha kwenye njia ya John Bocco, upande wa pili aliko Gadiel Michael. Cross nzuri sana ndani, Shiza ameutaka mwenyewe Hassan Dilunga. Dilunga! Simba afanya jaribio lingine la hatari ambalo Hassan Dilunga amekwama kidogo sana kubadilisha na kwa Kasim Simba Ulanga, mpira mzuri Abrahman Musa ameamua kuhama upande akipishana na William Patrick. Amejaribu Abrahman Musa, amejaribu vizuri sana, cheza Aishi Salum Manula. Awe! Tachi nzuri sana ya mwisho. Jaribio la pili la hatari zaidi ambalo naliokoa, kichwa mdundisho kile. Kada! Aishi Salum Manula kaona hata isiwe shida. Heshima inaweza kaingia matundu hapa. Akahakikisha katandika na godoro lake futi 3 sijui. Hassan Dilunga. Jose Luis Miquissone amefanikiwa kupenya. Miquissone ananyosha mguu pasi na mafanikio yoyote. Imetengenezwa njia Naftal Graham kwa Erasto Edward Nyoni. Ni hiki ambacho kuna lockdown. Abrahman Musa, cross nzuri sana ndani imetengenezwa, amefanya jaribio zuri ambalo Fully Zullu Maganga anaandika bao lake la 8 la msimu. Hili linamnyanyua pia kitini Salum Mayanga. Mtenda katendewa, kama ambavyo alitangulia Simba ndivyo ambavyo wanafuata kwa mwendo wa kiafande wa kinyatia nyatia na kunyapia nyapia. Fully Zulu Maganga, kazi nzuri sana ambayo ameendelea kuifanya nahodha wa kikosi hiki cha Ruvu Shooting. Tachi nzuri, na hili miongoni mwa majaribio ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa namna ya pekee. Ameonyesha ni kwa kiasi gani wanaweza kutumia mipira namna hii. Kuna mpira ambao ulipigwa kwa Aishi Salum Manula akaucheza akikaa vizuri, mashabiki wa Simba nao wakiendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa. Fully Zulu Maganga amefanikiwa kucheza mbele ya Serge Pascal akilazimisha cross dongo. Alianza William Patrick na inachagizwa na uhondo pia ambao wanao Luis Jose Miquissone na Hassan Dilunga kwa wakati mmoja wakiwa wanacheza upande huo huo. Gadiel Michael amekataa. Salah Shaban, lovely touches. Dakika 3 mwamuzi wa mezani akiwa ameziongeza Serge Pascal Wawa. Ni Gadiel Michael na Mzamiru Yasin. Miquissone. Shiza tolewa kwenye reli, kakuta tayari amefikiwa na Ruvu Shooting rasmi, ukiwa ni mchezo wa mashindano tangu timu hizi mbili zimerejea. Shomari ameucheza Luis Jose Miquissone, offside. Mchezaji ambao wameendelea kuwa kwenye wakati mzuri na alijikuta amesimama pale, muda wa nyongeza na wenyewe tayari umemalizika. Shomari Salum Kapombe ndani kwa John Raphael Bocco. Foul zimekamilika. Ndivyo ambavyo timu zote mbili zinaondoka katika uwanja huu wa Taifa kwa mara ya kwanza tangu kurejea kwa ligi kuu. Na Sven van der Broek bila shaka analo jambo la kuambia wachezaji wa Simba. Half time uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni under 17 Hashim Ibwe. Simba 1, Ruvu Shooting 1. Tarejea hapa. Tumerejea tena katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa ubora wa namna yake, matangazo ya ligi kuu soka Tanzania bara VPL ikiwa ni kipindi cha pili. Ameingia vizuri Shaban Msala, yuko kwenye eneo la hatari. Shaban Msala, Abrahman Musa kona yake kwanza leta madhara. Abrahman Musa cheza vizuri, Aishi Salum Manula, Mzamiru Yasin akiwa mwisho kwenye eneo la mpira na anafanikiwa kuondosha. Abrahman Musa amekuwa na kona chonganishi, kona yake ya mwisho kupiga ilizaa bao na hii. Abrahman Musa shonga vizuri mpira ndani kwa Fully Zulu Maganga, Aishi Salum Manula wa kwanza ndiye Dilunga anasogea, Jose Luis Miquissone, kazi nzuri sana Jose.
Nahodha John Bocco na miguu yake mirefu, lakini Shaban Msala. Abrahman Musa amejaribu pasi na mafanikio yoyote. Pasi nzuri kwa John Raphael Bocco, ndani kwa Jose Luis Miquissone. Fika Mohamed Makaka akionyesha ukaka, pitisha pasi nzuri ndani, imemkuta Meddie Kagere, kataa Mohamed Makaka tena. Baya mno Meddie Kagere linapokuja kuwa ni swala lake binafsi na nyavu, si mshambuliaji ambaye anamzaha hata kidogo. Mchezo zaidi ndani ya dakika 9 hizi upande huu wa pili. Abrahman Musa amelazimisha njia kwenda ndani, ameingilia jambo kati. Gadiel Michael, ufanisi wa hali ya juu ule, akili ya mlinzi Fuli. Safari anajaribu kuipanga upya Gadiel Michael, jaribio zuri MK14 offside. Jaribio zuri ambalo amelifanya Gadiel Michael, pengine ingekuwa na chaguo tofauti kama ambako amesimama Hassan Dilunga. Fully Zulu Maganga kama ataki hivi anavyosogea. Msala Shaban ndani ya Brahman Musa, tupa mpira ule, Zuberi Dabi amemjaribu Aishi Salum Manula, pasi na mafanikio, japo ilikuwa ni lengo zuri, imeishia kwa Shiza Ramadhan Kichuya. Luis Miquissone anachanja mbuga, Hassan Dilunga amefanyiwa foul, anaweza kuikabili safu ya ulinzi, akakutana na Kasim Simba Ulanga. Hassan Dilunga anafanyiwa mabadiliko, anaingia Kachi Francis Kahata akiwa amefunga goli 4 mpaka hivi sasa. Vuka kiunzi, tuone kama ataukuta mpira. Amefanikiwa kufika Luis Jose Miquissone, Konde Gang weka ndani, nasogea Shomari Salum Kapombe, haikuwa bahati kwake kupita. Kama upande aliko Graham Naftali, nahodha John Bocco amesogea Graham Naftal. Ho, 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 ho. Dilunga na hesabu, tengeneza cross, majanga imemkuta Gadiel Michael Mbaga, amejaribu kunyosha mguu, la haukupita mpira zaidi ya pale. Shabani Msala akimtoa kwenye reli, amejaribu Zuberi Dabi, kaa kwenye njia, nyosha mguu tena kwa mara nyingine, Kindamba jaribu tena, Fully Zulu Maganga na anatolewa kwenye reli, pasi na mafanikio yoyote, kutia uzungu kidogo, jitu la miraba minne. Angalia mpira ulikwama kwanza kwenye miguu ya Erasto Nyoni, kajipinda kweli kweli mwanamke Abdullah Musa Keson. Safari imekolea, ameshafika Hassan Dilunga, Mohamed Makaka naye Hamsa toa kwenye mikono ya Mohamed Makaka. Luis Jose Miquissone jaribu kumtafuta nahodha John Bocco, amefanikiwa kurusha ndani. Meddie Kagere tayari haukuwa mchezoni tangu ambako ulitua kwenye miguu ya John Bocco. Ndicho ambacho unaweza kukisema kwenye jaribio hili. Amekuwa mwepesi sana Luis Jose Miquissone. Angalia namna ambavyo alihadaa kwa haraka sana akimtoka Mohamed Makaka, na bila shaka alijaribu kutengeneza njia kuangalia namna gani anaweza kuinufaisha timu. Meddie Kagere naye mpira ulikwenda nje licha ya kufanikiwa kurejesha mchezoni. John Bocco janja sana mguuni, Fully Zulu Maganga mtafuta Abdullah Musa, kona chonganishi, Fully Zulu Maganga karibu sana na ambako alikuwa amesimama Aishi Salum. Hassan Dilunga, Simba kwenye counter attack, wa 4 kwa 6 wamekuwa wajanja. Hassan Dilunga ameupoteza, Meddie Kagere kirejesha kwenye himaya. Mzamiru Yasin wapi pa kuweka ni kwa Shomari Salum Kapombe, Kachi Kahata Francis. Mzamiru upo kwa Hassan Dilunga, amepenya Kachi, chelewa kidogo, sentimita kadhaa tu mchezaji wa Simba. Simba na mabadiliko mawili, Deogratius Kanda, goli za kutosha kwenye kikosi cha Simba. Sadat Mohamed kwa upande wa Ruvu Shooting ndiye ambaye Naftal Graham, Jamal Simba Mnyate, Jamal taratibu anaondoka tena Ruvu Shooting. Abrahman Musa Weka kwenye njia kumtafuta Naftal Graham, anapita kwa kasi Serge Pascal, na ndio salama ya Simba kwa mara. Abraman Musa, kona nyingine chonganishi. Jamal Simba Mnyate amefanya jaribio zuri sana, mpira kwenda ndani na unaishia kwa Erasto Nyoni. Kachi Mikison pitisha pasi nzuri sana kumtafuta Kachi Kahata. Chizo Ramadhan Kichuya Kanda Deogratus Abrahman Musa lazimisha mpira kwenda ndani kwa nguvu. Graham Naftal kadhaa ya kufika pale alipo T1 Aishi Manula hivi 360 ile pasi ndefu imemkuta Abrahman Musa, ameshalazimisha njia yake kuingia kwenye box. Safari nzuri sana Naftal Graham kwa mara nyingine tena anafanyiwa ukatili na Serge Pascal ambaye anakuwa ni wa kwanza kufika kwenye njia. Angalia kasi nzuri ambayo ameifanya Abraham, ndiye ambaye amekuwa ni chachu ya mashambulizi leo kwa upande huu wa Ruvu Shooting, na sasa anampisha Said Dilunga, na sasa umekuwa ni wakati wake kwenda kuingia na kugusa walau moja walau mbili. Abraman Musa, Said Dilunga, mpira wa kwanza kugusa Dilunga, mpira umekwenda nje. Simba wanajaribu kulisakama lango la Ruvu Shooting, tengeneza cross nzuri sana, Meddie Kagere anapishana tena na basi la mshahara. Said Dilunga tayari kipenga. Mohamed Makaka kwa pale, Mohamed Makaka alipambana na Meddie Kagere, kama si wepesi wake basi anajua Mungu. Uwanjani barakoa. Haya, mwingine huyu kwa kusoma tu mdomo na bado mmoja. Miraja Thuman Sheva ndiye ambaye anaingia kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ya mwisho. Miraja Thuman anashambulia kutoka upande wa kulia, ameiweka kwenye njia ya Meddie Kagere. Miraja Thuman tena ndani yuko nahodha John Bocco, imehama upande kumtafuta Deogratus Kanda, wanazima jaribio Ruvu Shooting. Wow, ameunasa tena Deogratus Kanda, njia kwa Meddie Kagere upande wa pili. Meddie Kagere amfanya jaribio ambalo ni wazi kabisa mpira ungechezwa kwa Miraja Thuman, lakini amechagua kwenda na hisia za kweli za mshambuliaji Meddie Kagere pasi na kufanya lolote. Pengine pia amejihami na kwamba walimuona tayari Miraj kwamba pako wazi. Shambulizi la mpira wa kona unaanza haraka haraka, Mohamed Hussein Zimbwe kwa Miraj Athuman, Simba chini chini, Deogracius Kanda pishana nao MK14. Mohamed Makaka kwa mara nyingine anakuwa shujaa kwa Ruvu Shooting. Alitaka kufunga bao gani? Akili ya ziada ilitumika na Mohamed Hussein. Angalia alivyomchungulia Miraj Athuman, akaupisha Deogratus Kanda MK14 na kisigwato cha kuminyia minyia nyuma. Jaribio likakwama. Dakika 90 kawaida zimekamilika na sasa ni dakika 6. Pressure iko juu juu, anatamani kupata bao. John Raphael Bocco amesogea, Deogratus Kanda anapishana nao sentimita kadhaa tu, fanikiwa kuondosha Jamal Simba. Kahata Francis fanyiwa foul, na ni maeneo ya hatari sana kugawa mipira namna hii, hasa maji haya ikiwa Simba wakinyosha mikono juu. Wacha tuone, ni Serge Kahata, ukuta anafanikiwa kudhibiti jaribio. Ingiza ndani Deogratus Kanda ameucheza Erasto Nyoni, pasi na faida ya Simba. Shabiki wa Simba aliyevalia na kofia ya ujenzi haamini. Naam, dakika 90 zimemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba Sports Club 1, Ruvu Shooting 1, timu zote mbili zikipambana kwa namna ya pekee kuhakikisha kwamba alama tatu zinakwenda. Linamalizika vizuri kwa upande wa timu yake.